Hapa ndiko kwake mwandishi ambaye licha ya kuzaliwa zaidi ya miaka 50 iliyopita anasifika sana kwa uandishi wake wa vitabu vya Kiswahili Mufti vinavyotumiwa katika shule za msingi. Tuliandaa kikao ili niweze kujua Walah Bin Walah ni nani. Baada ya kufika katika darasa la saba akiwa Tanzania, hakuweza kuendelea na masomo manake hakuwa Mtanzania.
Nikaanza sasa kufanya biashara ya samaki. Alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Moses Bwana, akakubali kwamba tunaweza kusafirisha samaki kutoka Mwanza kuleta Kisumu. Nikafanya biashara ya kuuza samaki kwa muda wa miaka 3, nikapata fedha, nikachepuka moja kwa moja mpaka Nairobi. Ndipo nikaanza kuja kusomea Nairobi, nikasoma katika shule ya Raffles.
Baada ya kumaliza masomo yake ya shule ya upili, akaelekea nchini Tanzania kusomea ualimu na shahada ya Kiswahili, na aliporejea Kenya akaajiriwa kuwa mwalimu.
Kaandika kitabu cha Mazoezi na Marudio Gateway Kiswahili. Hicho kitabu kilipotoka na ngeli mpya, basi watu wakasema lazima sasa huyu Walah, kila shirika likawa linanihitaji, lakini Longhorn wakawa wamesha onja asali, wakaamua kuchonga mzinga. Wakasema wewe sasa ndio unatuandikia vitabu vingine vya kufundishia Kiswahili. Ndipo akanipa nafasi ya kuandika mfululizo wa vitabu vya Kiswahili Mufti.
Walah Bin Walah ambaye anachimba riziki kwa kuandika vitabu vingi, aliweka wazi anakotoa muda wake wa kuandika.
Lakini muda mzuri zaidi wa kuandika ni usiku. Sasa niko katika mfululizo wa kuandika vitabu vya hadithi, Mbwa wa Majini. Lakini licha ya kwamba mbwa mwenyewe wa majini, kwenye jalada hakuna mbwa, kuna mabata. Je, bata ni mbwa?
Hakukosa kutoa hisia zake kuhusiana na lugha ya Sheng.
Sheng ingekuwa lugha tu kama Sheng ingekuwa na mtindo fulani maalum wa sarufi. Kwa mfano, ukisema kwamba baba haitwe mbuyu au haitwe buda, lakini huwezi kusema buda bumeenda, wanasema tu buda ameenda.
Kando na kusema kuwa wake zake na wanawe wamemfaa pakubwa katika safari yake ya uandishi, alikumbukia changamoto zilizomkabili.
Sasa panda shuka nilizokumbana nazo ni kuandika vitabu vya Kiswahili katika nchi ambayo wengi si wapenzi wa Kiswahili.
Walah aliyewacha kufunza mwaka 2006 aligeukia ukulima, na kabla ya kuandaa mahojiano haya alinionyesha ukumbi huu wa Wasta ambao huutumia kuandaa sherehe za kila mwaka za kuwatuza wapenzi wa Kiswahili wakiwemo walimu, wanahabari na hata wanafunzi.
Mambo mawili yaliyonichochea nikaanzisha tuzo za Wasta. Kwanza, kuwahimiza waandishi, wazungumzaji, watumiaji wa Kiswahili wapate kuwa na motisha, waendelee. Mtu asije akasema ningependa kuwa sawa na Mwalimu Walah, kwa sababu sasa Mwalimu Walah anachimba riziki kutokana na Kiswahili, na mimi nataka nichimbe riziki kutokana na Kiswahili, niwe nimeandika Kiswahili, niwe watu wanaenda kwangu wananilipa. Hapana, ukiweka malipo mbele huwezi kufaulu.
Victor Wetende, makala ya Mchimba Riziki.